Pretty much, thank you for staying with us. We continue the broadcast now. And the security operators in Tana River are now warning that the tribal clashes being witnessed at Bangale area are politically instigated and not fight for land and pasture. Police have begun a disarmament exercise to contain the fighting that has so far left 6 people dead. Civil society groups operating in the area are demanding the resignation of Interior CS Kipchumba Murkomen, accusing him of failing to tackle the situation. Our coast-based reporter, Tobias visited the county and filed
Patikana niko hapa hapa tu. Kwa nini mpaka leo hiyo bunduki ndio imefanya hii sababu? Bunduki imepigwa, Manyati imehamishwa, imekuwa displaced, ile Manyati ambayo inaitwa Haji. Wakati mambo imeharibika, mambo imefanyika, ndio leo mnakuja kwetu mnasema bunduki ipatikane.
Vile mnasema bunduki zichukuliwe, zichukuliwe, na tusibembelezane, kwa sababu bila usalama hatuwezi tukasoma, watoto hawezi wakasoma.
Kupangia vijana ya wamama wauane na wamalizane. Kwa nini? Sisi wanawake, sisi wanaume, mkimaliza starehe zenu kwa vitanda yameisha hivyo.
Hapa mahali kumeweza kubaguliwa. Ukiangalia ule uhasama ambao unaendelea na vita kati ya jamii za wafugaji ni jambo la kutishia sana.
Coast Region Police Commander Ali Nuno, together with the Tana River County Commissioner Joseph Mwangi, are currently leading an operation of disarmament. They are blaming some politicians of fanning trouble.
Disarmament hiyo lazima itafanyika. Sisi tumepata information vile sijui watu wanatoka wapi, wanaletwa wapi, sijui kupigana. Tana River si uwanja wa mapigano, warudi kwenye wametoka. Hapa hawatakuja kupigana, wataonana na sisi.
The perpetrators of political intolerance and ethnic and tribal clashes in Tana River. And my message to them is this: your time is up.
Irked by the current insecurity happenings in the country, a human rights group, Vocal Africa, wants the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen to resign.
Waziri Murkomen, you've actually failed. That is the truth. You failed, and you failed the nation. And these are things that you need to have intervened properly. But unfortunately, from goonism to tribal clashes, all this is happening under your watch. So if you cannot do this job, you better step aside.
These are some of the pastoralists who will be camping here for the next 2 months before moving. Shanties and the vast land is what describes Tana River best. But until when will these conflicts end? Tobias Chanji, KTN, Tana River County.